Leo April 10 mwaka 2020. Karibu mtazamaji wa Kidani Stars tupate kutazama kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Gazeti ambalo tunaanza nalo leo ni Mwanaspoti na habari kubwa kabisa ambayo imepewa uzito nasomeka Simba wafuata pacha wa Mkude Kongo, habari inasomeka hiyo. Lakini habari nyingine ni hiyo Yanga mpya, Morrison anasubiri, GSM Mkwasa wasema ni balaa zito, lakini Mgosi afichua siri ya Luis Simba, habari pia inasomeka hiyo katika gazeti hili la Mwanaspoti. Henderson De Gea ndio kila kitu Maniu, habari pia ipo katika gazeti hili la Mwanaspoti. Mwanaspoti kimataifa limeandikwa hakatwi mtu, mastaa EPL wavimba kukatwa mishahara, habari inasomeka hiyo. Lakini katika tetesi za mastaa majuu ni unaambiwa Inter Milan inamkomalia Messi, habari katika ukurasa wa 7 gazeti hili la Mwanaspoti. Tugukia kuna gazeti la Champion Ijumaa limeandika baada ya GSM kurejea, majembe mapya ya Yanga haya hapa. GSM amerudi na mbinu mpya ya usajili, habari inasomeka hiyo. Lakini kocha Simba Sports Club amkomesha Mkude, habari pia ipo. Wakala wa Mwamnyeto agusia milioni 85 za Simba Sports Club, habari pia inasomeka. Manara anasema bao la Morrison niliangalia WhatsApp, habari ipo pia. Sasa Simba kazi onayo milioni 500 za husika ni ishu ya usajili wa majembe mapya Yanga. Habari pia hiyo ilikuwa inasomeka katika gazeti hili la Champion. Gazeti la Mwananchi limeandika serikali yataka umakini katika nyumba za ibada ni kutokana na maambukizi ya virusi vya korona nchini. KKKT yatoa salamu za Pasaka kuzungumzia haki katika uchaguzi. Korona watishia ukuaji uchumi. Habari pia inasomeka katika ukurasa wa 2. Hoja mbili za zua mjadala mkali bungeni, habari katika ukurasa wa 4. Mawaidha ya Ijumaa, suluhisho la korona ni imani, subira, kinga na tiba. Ni makala hiyo utaipata katika ukurasa wa 10. Bwana, gazeti la Mwananchi michezo limeandika waamuzi wataja mambo matatu wanayoyakosa, lakini Tshishimbi Lusajo watia neno agizo la mikataba FIFA. Habari imeandikwa pia katika gazeti hili. Wanamichezo walioshinda vita dhidi ya korona duniani, habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Tuliache Mwananchi sasa tugeukie kunako gazeti la Tanzania. Katika ukurasa wa mbele limeandika korona yaingia hatua nyingine. Waziri Ummy asema maambukizi ya sasa ni ya ndani, hatua zisipochukuliwa ndani ya siku chache watu wataanza kuambukizana wenyewe kwa wenyewe. Ahimiza viongozi wa dini kuchukua tahadhari zaidi wakati wa Pasaka na Ramadhani. Asema serikali inafikiria kutoa mwongozo wa watu kuvaa barakoa wanapotoka nyumbani. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini TAKUKURU yaeleza walimu walivyopigwa kwenye mikopo. Habari katika ukurasa wa 4. Wabunge walia na wakala wa barabara vijijini na mjini. Habari pia inasomeka hiyo katika gazeti hili la Mtanzania. Mtanzania michezo limeandika SHIBOUB njia nyeupe Yanga, Kagere Kahata mambo magumu, habari inasomeka hiyo. Lakini China Rogers afariki dunia, habari katika ukurasa wa 21 gazeti hili la Mtanzania. Na mtazamaji wa Kidani Stars, hizo ndio kurasa za mbele ambazo tumekukusanyia leo Ijumaa ya tarehe 10 mwaka 2020. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.